Katibu Joseph Mwasabeja, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Lindi. Tumepata taarifa saa 3:30 kwamba TANESCO kuna moto unawaka. Tumetoka pale tumefika eneo la tukio saa 3:32. Maana yake tumetumia dakika 2 kufika. Lakini almost tulikuta moto umeshakuwa ni mkubwa sana. Vijana wakajaribu kuingia kwa ndani, tukaona kupitia njia ya ndani ikawa ni ngumu kuwataki, hivyo tukatumia njia ya pili kuipitia dirishani ambako moto ulikuwa umeshabomoa baadhi ya madirisha kwa kutokana na joto. Kwa tukaingia pale, tumepambana kama mnavyoona, na ilichokuwa inaungua ni sehemu ya masijara. Na kilichoteketea ni sehemu ya masijara tu. Kwa hiyo ulipoanzia ndipo ulipoishia. Umeanzia masijara na tumekomba tumeishia hapo. Chumba kingine kilichopata madhara kwa jengo zima, madhara sio makubwa sana, ni chumba cha meneja ambacho kilizopata madhara ni AC za nje kulingana na joto lililokuwepo lililopandisha. Saa 5:30 tukawa tumemaliza kazi yetu ya kuzima moto. Kinachoendelea sasa hivi ni dumping down, kuhakikisha kwamba hakuna hata chembe kidogo ya moshi unaoonekana. Hilo ndilo jukumu letu tulilolifanya. Kwa mantiki nyingine tumeweza kuokoa jengo la TANESCO, lakini masijara imeteketea. Baadhi mafaili kwa asilimia kubwa yameteketea, lakini mengine yamepona, yameokolewa. Chanzo bado tuko kwenye utafiti. Hapa tunaendelea na uchunguzi kwamba chanzo ni nini. Hatuwezi kusema direct kwamba ni hiki kwa kuwa kule si jiko, lakini tunachoona kwa jengo lilikuwa na mfumo wa umeme, tunahisi kwamba inaweza ikawa ndio chanzo. Kwa chanzo kamili timu hii baada ya kumaliza, ndio maana mnaona bado tunaingia na kurudi na kuangalia kutumia taaluma zetu kujua wapi umeanzia na chanzo ni nini. Kwa mpaka sasa tunajua source ulipoanzia ni wapi, lakini tujue sasa source kwamba umeanzia hapa, kilichofanya wake ni nini, ndicho tunachokiangalia kwa sasa.
Ni kaimu meneja wa TANESCO mkoa wa Lindi. Bila shaka. Kwa majina naitwa Theodore Hall, ni kaimu meneja wa TANESCO mkoa wa Lindi. Leo hii tarehe 20 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 3 na dakika kama 20 tulipata taarifa ya kwamba pana tukio la moto kwenye mojawapo ya chumba chetu ambacho kinahusiana na utunzaji wa nyaraka. Na mara moja taarifa ilipofika kwa wenzetu wa zimamoto waliitikia kwa uharaka sana na kwa kushirikiana na waliokuwepo wafanyakazi. Baadaye majira ya saa 5:30 moto huo tumeweza kuudhibiti kikamilifu. Kwa sasa tunaendelea kufanya tathmini mbalimbali za uharibifu pamoja na kujua chanzo cha moto huo. Kwa hiyo ninawashukuruni sana hata kwa kutokea na namshukuru Mungu kwa hata kwa hili tukio, lakini kikubwa ni kwamba sasa hivi utulivu na ofisi ipo salama. Asanteni.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.